Wadau, tukutane, tusikizane, tuelimishane, tushauriane, tushughulikiane. Tulienda Lancet, Ahmed Kalebi, daktari and everybody else, asanteni sana vile mlitushughulikia. By the way, hiyo test si uchungu. Unaweza sikia nikaa maybe kaa inzi imeingia kwa mapua yako vile unasikia nikaa kuna kitu inakugwaragwara huko ndani. Ni uncomfortable lakini si uchungu na ni haraka upesi, in out, test ishatoka. So kama unajisikia kupimwa, weishia. Ngori iko hapa sasa. Ngori ya kungoja test hadi ile siku yenye utajua ati result yako ni gani. Hapo ndio pressure. Usingizi inapotea, aulali, unasikia nikaa una sweat, best yako anakuongelesha unabaki ha? Unasema hata akikuongelesha unazubaa tu, uko na tu pressure kwa akili. Unasikia ni kama upumui poa, na yeye tunapumua poa. Ukipumua mahali na viungo unasema basi ndio hiyo. Ukikohoa ndio hiyo. Hiyo ndio pressure. Anxiety ndio ngori kabisa. Results zetu zilitoka na nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Zilitoka zote negative. Ya madhe negative, sis negative, yangu negative. Lakini acha nikwambie, unafurahi alafu inakuhit ni short lived. Kwa sababu hata after umeshabambika hivyo vyote, dakika ya kushika surface, dakika ya kukosa kusanitize, hiyo test yako negative inaweza pinduka ikuwe positive. So tulikuwa tunasikia relief, lakini imaanishi tu relax. Inamaanisha sasa ndio hata ujaribu vile vyote kuhakikisha hiyo status yako inabakia hivyo negative. Mi ni health worker. Hii kitu mazee nasikia ni kadi nacheza nayo hop, step and jump. Because sasa saa hii niko negative. Kesho mgonjwa akikaa na kuwe na COVID, nitakosa kumshughulikia kweli? Siwezi kosa kumshughulikia. Hiyo ndio ile oath yangu, hiyo ndio kazi yangu, inabidi pale nimechangamka. Lakini huyo raia na huyo mwenzake tunaweza tukasaidiana tu tukiendelea kusanitize, tukiendelea tu na kuosha mikono yetu, tukiendelea tu na kuweka social distance, tukiendelea tu kukohoa vile inafaa, at least tu zile measures tu tumekuwa tukisema. Imagine ukistick nazo uko tu poa. Kwa sisi tulikaribia COVID kabisa. Mimi nisha operate mgonjwa ako na COVID. Lakini kweli nikasema inamaanisha basi I'm doing something right. At least kama nimejipata kwa hii noma na hii noma na hii noma. So pia wewe jikinge na ukinge familia yako. Pia kinga huo neighbor wako, kinga mzee wako kwa naye kwa biashara, kwa hustle, kinga ule mzee ako kwa mathri. Tukingane sababu hiyo tu ndio ile kitu tunaweza fanya. So wasee, tuendelee. Asanteni sana.